So much. I swear that.
Anthony.
Harmonize, kumekuwa na ukaribu mzuri sana na Marioo, mnafanya kazi pamoja. Inakuja swala la kifamilia, tunaona kama umekuwa nyuma kidogo, ni vile ambavyo pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye, tumeona pia juzi kati alikuwa na baby shower pale, lakini hatujamuona pia ukimpongeza kuhusiana na issue ya mtoto na so far, au tunaweka mipaka kidogo?
Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu nilichoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. So it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family atapokeaje. Inawezekana ukawa tu na moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana, labda kuna mtoto kampongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Mari still ni ndugu wangu, still he's my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa.
Lakini personal ulimpongeza nadhani, si ndio? Ile wakati.
Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?
Okay, sawa. Harmonize, hongera sana. Mimi nina swali moja. Miezi kidogo ya nyuma hapa Simba alikuwa na show pale Posta Kijitonyama vile viwanja, na alikuwa anazungumza na mashabiki wake, zungumza miaka yake 15 kwenye muziki. Akaongea vingi, lakini pia akajivunia kuwapa support Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengi. So baada ya muda kidogo ukapost kwenye Insta story yako na ukaandika, ukanukuu kile ambacho alikitoa, alisema Diamond kwa nilimtoa, ndio kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta, kwa sababu amekuwa hapa anasema amekusaidia, umechoka kuona kila siku anazungumza hivyo mpaka unakaribia kujuta kile ambacho anasema ni kweli.
Of course nisingesema ungekosa swali. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi kupunguza punguza maajali, ili waandishi wanaripoti vitu vya burudani kama hivi tu, eh? Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaweza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua barabarani. Nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua kwa bana, nataka niende zangu muziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Sawa sawa.
Eh.
Bongo hapo.
Amo, naona kila mmoja ameanza kukusifia. Mimi naomba nianze kukutupia lawama kwa niaba ya wasanii wenzako, kwa sababu wewe ni shujaa.
Oho.
Mpaka unaambiwa kila mtu anakupa pongezi, maana wewe ni shujaa. Kwa ushujaa wako naomba unijibu hili swali, kwa sababu nimekuwa nikiona ngoma zikitrend, lakini baadaye zile living impact hatuzioni. Kwa mfano, nakumbuka Mavokali aliachia ngoma ya Mapopo ikaenda sana, lakini ile impact ambayo mpaka sasa sisi kama wanaburudani tukisema tukae tuiangalie hatuioni. Single Again ilienda sana, kila mmoja kaiona kabisa hiyo hapo, lakini hatuiona ile impact kubwa kwamba Harmonize maybe ametoa ngoma na Big Boys za kuwakilisha kimataifa au ingine. Ngoma Savana ndio hii hapa iko on trending, tunaona tu watu wanacheza nginja nginja, lakini hatujaona pia kile ambacho kwamba tungekitegemea. Wasanii wa mnafeli wapi wa Tanzania? Kwa maana ya kwamba baada ya kutrend sasa muupeleke wapi mziki zaidi na zaidi, mnafeli wapi? Na wewe kama shujaa wao umejipanga vipi kulitatua hili kwamba ngoma inapotrend ilete living impact, kwa maana ya kwamba tutoke ile hatua ya kutrend tu kucheza cheza watu mtaani mara kina nani, twende zaidi?
Swali lako ni nzuri sana mzee wa Bongo hapo. Na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake. Sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kuanzia serikali na support vipi, misingi imewekwaje, Ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje? BASATA hapo anaingia kazi yenyewe ya sanaa, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Como Sava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa ah, hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia numbers na wimbo ni mzuri, anaupenda, unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapa sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa Harmonize ni mzuri, mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Unachotaka kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena, aje hapa nimuite Harmonize aje hapa kufanya show, proper security, proper production, band ilipie kosti zote, watu waje kufanya show. Lakini siishie tu pale, nataka nifanye na Harmonize European tour, sio, umenielewa? Tanzania hatuna hapo. Umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana, kina Speed ambao wanaandaa Afro Nation na nini wanao, sisi bado Tanzania hatuna au East Africa hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo wanataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu wala sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza, sisi hatuwezi. We believe in our culture, we're so talented. Zamani ilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema let's say Wizkid, sio hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka Twala twa wanazijua. Wanazungumzia wa South. Kwa hiyo it's time watafika huko. Nimeona clip juzi ya Rihanna anaelezea, oh, my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So we get there, hatujachelewa na sio muda wa kulaumiana.
Sawa. Niendeleze pongezi pia tangu tarehe 26 usiku kuamkia tarehe 25 ambazo zimebadilishwa majina mengi, mtoto wa mama nini. Na niliona na nilikutana post moja Steve Nyerere amesema kuna wasanii wanatamani kufikia ile renki au kuna watu wengi wanatamani kufikia kumface Mheshimiwa Rais, lakini walijam. Akakupongeza hilo. Mimi swali langu naomba liende Konde Gang kwa sababu tangu huu mwaka unaanza ulikuwa unakuwa unamzungumzia sana Ibra. Na kuna siku ulifanya show pale Tanganyika Packers ukasema show kama hizi bana mwe mnamuita na Ibra. Sasa vipi labda as label mmeplan kwa ajili ya show za Ibra? Tumeona kuna wasanii sasa hivi wanajivunia hawapo kwenye label, lakini wanaandaa matamasha, wanaalika wasanii na watu wanaitika. Vipi kwa Ibra kwenye hilo pia, kwa sababu ana album, ana EPs, sijajua kuna plan gani.
Speaking of Ibra, ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa mfano mimi nikiitwa kwenye show na nikiona Ibra hajaitwa, sasa ah, kuna hajamuita Ibra. Oh, he's doing very good. Lakini mwisho wa siku unagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi. Na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayo plani ya kuongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah, panapo majaliwa, before mwaka huu kuisha, tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wameshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa proud kwenu na kuwaomba.